أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل ولقد فاز المتقون. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na usieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala shair: idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na siku zote hapana kheri kwa yule mtu atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, katika mzunguko wa maisha mwanadamu, katika kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, hiyo ndiyo historia fupi ya kuishi kwa mwanadamu. Yaani, mbali na mwanadamu atakuwa na kazi nzuri au mbaya, mbali ya mwanadamu atakuwa na jirani mzuri au mbaya, mbali ya mwanadamu atakuwa na kazi nzuri au mbaya. Ufupisho wa maisha yake ni yaumul wilada, ni wakati ile siku amezaliwa, wa yaumu mamatihi, na ile siku ambayo kwamba ataondoka katika ulimwengu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuwekea maisha yale akatupatia map au njia ambayo kwamba itatupelekea kupata saada katika huu ulimwengu vile vile na kesho akhera. Katika saada hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, linalofuatia ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini ibada hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaenda kutegemezwa na kiumbe ambaye kwamba ibada yako ile haitokuwa kamili isipokuwa uwe umfanyie wema kiumbe kama kile. Ibada hiyo haitokuwa kamili isipokuwa uwe na matayarisho ya kumleza yule ambaye kwamba yuko naye kiumbe hiko. Ndio nitakatanguliza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ibada yoyote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha imetegemezwa na kuwafanyia wema wazazi wawili. Yamaanisha kuwa taatillah, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna silatul wasli ala birrul walidain, kuna mafungamano makubwa na kuwafanyia wema nani? Wazazi wawili. Yani ibada yako ya kufunga, ibada yako ya kuswali, ibada yako ya kusoma, ibada yako kwa kila chochote anachoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, imeenda kuwekwa ibada ile kutegemezwa na kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndio mada yangu ya leo nikaita falsafatul birrul walidain, falsafa ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwani hawa wazazi mbali ya kuwa wao wametuzaa, mbali ya kuwa wao wametulea, mbali ya kuwa wao wanatusomesha na kutupatia mahitaji ambayo kwamba tunahitaji, lakini ni ibada ya kuwafanyia wao baada ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona kuna aya chungu mzima ambazo kwamba zimeenda kuelezea ibada ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, inatanguliza ya kumfanyia pia ambaye kwamba ni mzazi wake. Tuangalie katika Suratul An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Twende tena katika Suratul Isra tuliisoma, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Twende katika Suratul Baqara, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana. Baad tena katika Suratul Nisa, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ukitizama katika msururu wa aya hizi, baada ya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuchagulia kiumbe mwingine yoyote isipokuwa ni wazazi wetu wawili. Baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an taf'alu birru alwalidain. Limadha? Kwa sababu wao wameenda kupatiwa cheo kikubwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wao, katika kukunyonyesha kwao, katika kukuchunga na mabaya ambayo kwamba uliokuwa nayo, ndio wakaenda kupatiwa uongozi ambao kwamba mwanadamu hatakubaliwa ibada zake bila ya kuwafanyia wema wazazi wao. Ayuha alikhwa, wallahi katika maisha mwanadamu akitaka kufaulu maisha yale, umeweka tageti zako za aina yoyote, ukiwa na mzazi anayekulea, ukiwa na mtu anayekusimamia katika maisha yako yale, ni lazima umpatie wema ambao kwamba wema ule haiwezekani kuulipa ati kwa vile alivyokulelea, ati kwa vile alivyokusomesha, ati kwa vile tabu alivyokubeba miezi 9, ati kwa vile alivyokukuza wewe kwa operation. Haiwezi. Wema wa aina yote, yani kusanya minas samaa ila al-ardh, viliomo ndani vyake wote, alafu mpatie mzazi wako, haitokuwa na mizani kubwa kwa yale malezi ambayo kwamba alikuwa akikupatia leilan wa nahara. Mama akilia asipate usingizi kwa ajili yako usiku na mchana. Wataka kipi? Waletewa parmende aina fulani, sio weka biskoti aina fulani. Yani anakuwa ataka akuridhishe wewe kwa kila sampuli, ili upate waswaa, ili upate tarbia, malezi ambayo kwamba ni mazuri. Na ni kipi ambacho kwamba kama wewe kijana, kama mimi na wewe tuliolelewa, tutawalipa yapi ili wazazi wetu wapate kuwa na faraja kwetu sisi? Wallahi, katika ibada kubwa ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoamrisha kwa waja wake ni kuwafanyia wema wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu utakapompenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yako yanaenda kuwa sambamba wakati kuwapenda wazazi wako wawili, na hata ukiwachukia Hizo ghadhabu zako na chuki zako pia unaenda kumchukia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Bwana Mtume katika hadithi akimwambia Ali karramallahu wajhahu, akimwambia radha kulluhu fi ridha alwalidain, radhi, ukitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hizo radhi ziko kwa wazazi wawili. Ukitaka radhi za aliyekuumba ni lazima uwepo ni mwenye kumridhisha aliyekulelea, aliyekuzaa, na vile vile wasakhat Allah, na zile hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, fi sikhtahuma, yani ziko katika hasira za wazazi wako. Kwa hivyo hii hatumaanisha kuwa utakapokuwa wewe unamfanyia wema mzazi wako, hizo ni radhi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka, na ukimkasirisha ujue umekasirisha arshi rahman hapa mwanadamu. Kwa hivyo ni vipi maisha yetu utayapeleka kwa kumridhisha mzazi wako ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Ni vipi maisha yetu tutayapeleka katika kuchunga yale ya kumfanya yeye akasirike, ahuzunike, aghadhabike mzazi, ili tusipate ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khamsun min al-kabair, kuna madhambi matano ni katika makubwa, madhambi makubwa ambayo kwamba yaliyochaguliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, walfiraru min azahf, na kukimbia katika vita, wa qatlu an-nafs bighairi alhaq, na kuua nafsi pasi na haki, waliyamini alfajira, na viapo vya uongo. Kisha mwisho akasema wa uququl walidain, usipowafanyia wema wazazi wawili, hayo ni katika adhamul kabair, katika madhambi makubwa. Sasa ni yapi ya kuwafanyia wema? Ni wakununulia juice? Hapana. Ni kuwapatia pesa? Hapana. Ni kufanyia yale yote ambayo kwamba anayaridhia ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuwa mbali kwa yale yote aliyokasirika nayo, anaoghadhabika nayo, ili usipate hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, unaweza ukawa umezaliwa katika sehemu ambayo kwamba si jamii ya Kiislamu, mathalan baba mama wote wa Kristo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kukupatia nuru, ukaja ukaingia katika Islam, katika dini al-Islam, dinu salam. Baada ya kuingia katika dini ile, wazazi wale mathalan wakabaki katika dini ile ile uliotoka. Za kaifa almuamala, utaamiliana vipi na wazazi wake wao katika dini nyingine na wewe uko katika dini nyingine? Huko Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika yale zile radhi ambazo kwamba unazitaka kwa Allah ni wafanyie wema wazazi wawili. Radhi zile zitapatikana vipi ikiwa yeye anaenda kanisani wakati wewe unaenda msikitini? Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimhutubia Ali bin Abi Talib akimwambia, akramul jar walau kana kafiran, mkirimu na umfanyie wema jirani hata kama ni kafiri jirani wewe. Wa akrimu dhaifu walau kana kafiran, na vile vile mkirimu mfanyie wema mgeni hata kama ni kafiri. Wala taruddu sail wa in kana kafira, na vile vile usimrudishe muombaji hata kama ni kafiri. Kisha mwisho anasema wa at'imul walidaini wa in kana kafira, wa at'imul walidaini wa in kana kafira, ni uwatii na uwasikilize wazazi wawili hata kama ni makafiri. Hii yamaanishaje? Yamaanisha qimatul walidain ni qimatul insania, utu wa wazazi wawili ni utu wa binadamu, walaisa utu wa dini.
Yani mzazi haingii katika utu wa dini. Lao ingelikuwa inaingia katika mlango wa dini, ingalikuwa ukisilimu na ikiwa sharti ya kupambana mapambano kuwa wewe uko firaku bainaka wa baina alwalidain, uwe mbali na wazazi wako wawili wakati ukifa. Lakini la, anasema ikiwa wewe umeingia katika Uislamu, la budda an yuti'uhuma, ni lazima uwafanyie wema wazazi wawili, wa in kana kafira, hata kama ni makafiri, heshima inabaki pale pale. Ndio Bwana Mtume Mwenyezi Mungu alisema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na tumwamrishani kuwa msimwabudu yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, wakati wakiwa uko na wao mmoja wao au wawili wao wako hai na wanaishi nao, fala takul lahuma uff, haikuwekwa ruhusa hata ya kufanya huyo mzazi uffi, kalima cha kufanyia mzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga marufuku, fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, usiwakemee watakapokosea, usiwakanushe watakapokutuma. Hapa ndio utapata radhi za wazazi wawili. Twende katika kuichambua hii aya ili upate mafunzo mazuri ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Sikia maulama, Imamu Jafar Sadiq alayhi salam anasema katika mafhumu al-ihsan, katika hii aya ambayo sema tumesema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, neno ihsana, anasema mafhumu al-ihsan fi hadhihi al-aya ni kuwa al-ihsan an tuhsina suhbatuhuma, ni ufanyie wema na uwe nao pamoja, urafiki pamoja kwa wazazi wawili. Hiyo inaitwa ihsan. Vipi? Wa an la tukallifuhuma, wala usiweke makruh kuwakalifisha na mambo. An yasalaka shay'an, wakati anakuomba kitu, mimma yahtajani ilayhi, wakati wao wanahitaji, sio ni kuwekea kiburi na kuwawekea katika ghadhabu. Wa in kana mustaghniyain, hata kama wazazi wawili ni matajiri. Sikia Imam Sadiq anavyosema, yani ihsan, mwanadamu kuwafanyia wazazi wawili ni astahili pale wanapohitaji kitu, tayari kile kitu wapewe, hata wakiwa wale wazazi wawili ni matajiri. Sababu utapata wazazi wengine ni matajiri, lakini wako katika kukutest wewe uko katika ulimwengu upi na wazazi hawa. Mara nyingine nakwambia katika ile mshahara wako 10% unipatie mimi unaokuja. Na ukimwangalia mzazi yule ako na uwezo kukuliko, hayamaanishi anataka ile 10% wasi. Fala takul lahuma uffin, umezidi bwana, mali wewe yote mpaka 10% yako wewe wasidi. La, fala takul lahuma uff. Hiyo ndio maana ya ihsan. Aya imeendelea katika ingine ikisema imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma. Imamu Sadiq tena anasema katika kalima uffin, yani kuambia hiyo kalima maana yake in azjaraka fala takul lahuma uff, wakati wakikufanyia maudhi, wakati wakikukwaza, usitamke jambo la kumtisa yeye. Wala tanharuhuma in darabak, yani usimkemee wakati akikutandika. Yani mara nyingine inaweza mzazi wako anakutandika, lakini ukiangalia uhalisia wa nguvu, mzazi wako anaweza kumpatia hivi tayari akaanguka, ukamweka hivi tayari akaanguka. Sasa yamaanisha kuwa wakati akikutandika, fala tanharuhuma, usikemee, usirudishe, wakati wewe ni mzazi wako aliyekulea. Huyu ni mzazi ambaye kwamba mwanadamu anastahili awe tayari kuolewa. Shurutu birrul walidain. Ndugu zanguni, Kuna masharti ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Hao wazazi ni viumbe ambao kwamba walienda kuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale masharti ya kuwafanyia wema wazazi kama wao, ili uwe katika mtu au kijana ambaye kwamba kuwafanyia wema wazazi kuna masharti matatu. La kwanza, an yuathira al-ibnu ridha alwalidain ala ridha nafsihi wa zawjihi wa auladihi wan nasi ajma'in. Kwanza, ikiwa wewe unataka kupata athari, unataka kupata alama, unataka kupata historia ya maisha yako, ni pale utakapowaridhisha wazazi wawili kupitia hiyo nafsi yako. Yani waridhisha nafsi yako kwa ajili ya wazazi wawili, waridhisha mke wako kwa ajili ya wazazi wawili, waridhisha watoto wako kwa ajili ya wazazi wawili, na vile vile wanasi ajmain, na watu wote. Yani kuwaridhisha watu wengine iwe iko katika ridha alwalidain. Sio unaenda kumridhisha mtu fulani wakati mzazi wako hako nalo hapendi. Kwa nini unamridhisha ule huku unaangalia nyuma mzazi wako umemtupilia mbali? Kwa nini unamridhisha ndugu yako wakati mzazi wako umemtupilia mbali? Kwa nini unamridhisha rafiki yako wakati mzazi wako umemtupilia mbali? Awala, la budda an yardi alwalid walwalidat qabla zawjik wa abna'uk wan nas ajma'in. Kwanza ni lazima uwe ni mtu mwenye kumridhisha mzazi wako na wengine wafuatie. Thania, katika sharti la pili, an yuti'uma fi kulli ma ya'muranahu wa yanha anhu, ni lazima uwe wewe una samaa wa taa, kusikiliza na kutii kwa yote anakuamrisha na kwa yote wanaokukataza wazazi wako. Vipi? Sawaan wafiqan raghabatahu am lam yuwafiq, ikiwa imeafikiana na matakwa yako au sifikiane mbali, ni lazima utii amri aliyokuamrisha na mabaya aliyokataza. Ma lam ya'mura bi ma'siyati llah, isipokuwa asikuamrishi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, an yuqaddima lahuma kullu ma yalhadu annahuma yarghabani fi min ghayrihi wa yut'ibanihi min tayyib nafsi wa surur ma'a shu'ur yataksirani fi haqiqatin walau badala hayatika wa malika. Hapa sasa, hapa ndio mtihani mkubwa. Umejaliwa sasa uko na kazi yako, umejaliwa uko na mali yako, ni lazima utangulize kila chochote ambacho kwamba amekuitisha ili kuweka mapenzi na radhi ambazo kwamba yeye anazizitaka, ikiwa yeye ili apate furaha ya nafsi yake, apate faraja ya maisha yake. Hata hapa sasa, maa shuuri bitaksir fi haqiqatin walau badala lahuma hayatuhu wa mali, hata kama maisha yako yote kamili utayatumia kwa wazazi wako, hata kama mali zako zote kamili utatumia kwa wazazi wako, usijione una nuksani, una upungufu kwa sababu yao. Hawa ni wazazi, ndugu zangu, radhi zao ndio radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hasira zao ni hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fadail birrul walidain. Sasa baada ya kujua umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili, kuna fadhila gani, kuna ubora gani wa kuwafanyia wema wazazi wawili? Kuna kitu gani tutakipata baada ya kuwafanyia wema wazazi wawili? Kuna mambo mengi, lakini nitataja baadhi. Annahu, huyo mzazi, man ahabba al-a'mali ila Allah, moja kuwafanyia wema wazazi wawili ni amali anayopenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi ile ya Bwana Mtume Muhammad akisema, aliulizwa Bwana Mtume, ayil amalu ahabbu ila Allah, ni amali gani inayopendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume akasema, as-salatu fi waqtiha, kwanza ni swala kwa wakati wake. Akauliza tena, qult thumma ay, na nyingine ni ipi? Akasema birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Akasema tena qult Thumma ay, ni ipi baada ya birrul walidain? Asema jihadu fi sabilillah, yani kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika kupigana kwa ajili ya Allah. Haitoshi wema wake zaidi ya kumfanyia wema mzazi wako. Yani mzazi wako amewekwa daraja baada ya swala, ndio ile alla ta'budu illa iyyah, yani usimwabudu yoyote. Hiyo maanisha kama swala, saum, wa bil walidaini ihsana. Yani baada automatic ya salatu fi waqtiha inafuata amali inaupenda zaidi na Allah, si kupigana vita kwa ajili ya Allah, si kutoka 40 kwa ajili ya Allah, la, ni birrul walidain, kuwafanyia wema nani? Wazazi wawili. Pili, annahu min asbab dukhuli aljanna, kuwafanyia wema wazazi wawili katika sababu ya kuingia peponi. Vipi? Kwa sababu aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Haimaanishi ile pepo ule mamako anaikanyaga deli, hapana, si vile, si kila siku mama pepo iko chini ya nyayo zake. Basi kwa nini anaikanyaga ile pepo? Ukitaka ile pepo mpaka uiname chini uichukue, la. Lianna birrul walidain, ukiwafanyia wazazi wawili wema, hasatan mamako, ile pepo itakuwa iko karibu na wewe, kwa sababu Bwana Mtume amesema aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Ndio pale Bwana Mtume akaonekana katika siku moja akipanda mimbari, akapanda daraja ya kwanza. Alipopanda daraja ya kwanza akasema rahima anfu mri'in. Akapanda daraja ya pili akasema tena rahima anfu mri'in. Bwana Mtume anasikilizika, hiyo sauti inatokeza huku Bwana Mtume mara tatu akiambiwa rahima anfu mri'in, huku akitikia amin amin amin. Masahaba walikuwa majasusi. Nitakwambia mahali kwingine ujasusi unakubaliwa katika dini ila bil haq, ikiwa katika haki. Kulikoni Bwana Mtume aliposhuka mimbari akaulizwa, tumekusikia ukisema amin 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 mara tatu bila kusikia sauti, kulikoni Bwana Mtume? Bwana Mtume akasema jaani Jibril, wakati niko katika mimbar, Jibril akanijia akanambia rahima anfumri, amepata hasara kubwa yule ambaye kwamba natajwa mbele yake wala yusalli alai, na nisalli. Nikasema amin. Akauliza tena amin ya pili ni kwaje? Akaambiwa tena vile vile ni yule ambaye kwamba adraka walidai inda alkibar ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhulu aljanna, ni yule mtu ambaye kwamba aliwapata wazazi wake mmoja wao au wote wawili wote wakati wakiwa wazee, na haikuwa sababu yake ya kuingia peponi. Nikaitikia amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu mtu mzazi wake mmoja au wawili wako hai katika uzee wake na haikuwa sababu ya kuingia peponi, huyo amepata hasara kubwa. Bwana Mtume akaitikia amin. Muhimu sana. Hii yamaanisha birru walidain inatupelekea asbabu dukhul aljanna. Vile vile sababu ambayo kwamba ukiwafanyia wema wazazi wawili ya kusababishia fi tulul amri wa ziyadatu rizq, umri wako unarefushwa kwa kuwafanyia wema wazazi wawili, na vile vile riziki yako inapanuka utakapowaridhisha na kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa hii ni ofa hii, na ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio ameweka kwa waja wake. Ukitaka maisha marefu, ukitaka riziki kupatikana kila siku, ni wafanyie wema wazazi wawili. Sasa ukimwangalia mwanadamu katika maisha yake yote, wacha kuwafanyia wema wazazi wawili, hata nafsi yake ifanyie wema. Kaifa yafalu birrul walidain, vipi atafanyia wema wazazi wawili wakati nafsi yake anajisahau huyu mwanadamu? Mwisho pia kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu min asbabi qubuli al-a'mal wa takfiri sayyi'at, Ni katika pale amali zetu kukubaliwa wakati tukiwafanyia wema wazazi wawili, na vile vile madhambi yetu yanafutwa wakati tukiwafanyia wema wazazi wawili. Ndio pale Mwenyezi Mungu akisema, ulaika alladhina taqabbalu anhum ahsanu ma amilu wa natajawaza an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Hapa yule ambaye kwamba atakuwa tayari kuwafanyia wema wazazi wawili, huyo amekuwa ni mwenye kufutiwa madhambi yake na kukubaliwa amali zake. Mwisho, wazazi wawili ni lazima uombe dua, na dua maarufu ambayo kwamba mara nyingi tunaisema tukimaliza swala, Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii dua muhimu sana, nyepesi. Ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe wazazi wangu na warehemu kama vile ambavyo kwamba walivyonirehemu wakati nilipokuwa mdogo. Hizi ni dua ambazo kwamba istahili mwanadamu katika maisha yake awe kunazo, ili apate radhi za mzazi wake na apatie mafungamano ya wazazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika radhi zake. As'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.